Kuna kitu najua hata wewe bado unajiuliza ya kwamba imekuwa kuwaje binti wa kutoka Kasuku akaweza kukubali kirahisi vile kubeba mikoba bibi yake, tena mikoba ya uchawi. Sasa niko hapa kukufahamisha na kukusanua nini hasa kilichotokea kiasi ambacho kikampelekea mpaka Bibi Kasuku kuweza kukubali mikoba ya uchawi wa bibi yake. Sasa kabla hatujaendelea, na kama unataka kufahamu ni nini hasa, basi nikukumbushe tu, tumia sekunde yako moja tu hivi sasa kubofya hilo neno subscribe, neno lililopo chini ya video hii hapa hivi, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa Bongo Jambo Online, lakini pia ili ujihakikishie haupitwi na kila episodi mpya ya Mtoto Yatima. Sasa tunafahamu ya kwamba tayari Kasuku amekwisha kukubali kurithi mikoba ya bibi yake, lakini siri ipo kwenye tishio la kifo. Si unakumbuka bibi yake aliwahi kumwambia kwamba pindi atakapokataa mikoba yake basi atamsababisha yeye kuingia katika hatari ya kifo. Sasa kwa sababu tunamfahamu vyema Kasuku ya kwamba ni binti mpole, ana roho ya utu, lakini pia siku zote amekuwa mnyenyekevu. Sasa na ukizingatia ana upendo. Sasa upendo wake ndo unataka kumponza, lakini mtu wa karibu ambaye tayari amekuja na kuingilia kati sakata hili si mwingine bali ni binti wa kuitwa Radi. Radi alimuonya tangia hapo Bibi Kasuku ya kwamba asijaribu ama asithubutu kabisa kuweza kumgeia mikoba yake ya uchawi, lakini Bibi Kasuku bado alikaza fuvu na akaamua kumshawishi kwa maneno laini na matamu ya kumtishia kwamba eti atakufa. Na Kasuku akiambiwa hivyo alijua kabisa kwamba hatakuwa na bibi, lakini pia hatakuwa na faraja, kwa sababu bibi ndiye mtu pekee ambaye amependana naye na anamfariji. Sasa kama akifa itakuwaje? Lakini pia bibi yake aliweza kumuelimisha na akamwambia kwamba eti uchawi sio kitu kibaya, ila matumizi yake tu ndio mabaya. Sasa kipi ambacho wewe unakiona kama shabiki wa Kasuku? Je, upo tayari Kasuku aikubali hiyo mikoba ya uchawi ama aikatae? Je, unamshauri nini binti wa kuitwa Radi? Amshughulikie Bibi Kasuku ama amsamehe tu alafu aendelee na mambo yake? Dondosha maoni yako hapo hivi katika comment section ili tuweze kupita nayo katika next video. Lakini kubwa zaidi, usisahau kabisa kusubscribe.